Pamoja na serikali kuwataka wananchi kuchukua hatua katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona, hali ni tofauti katika soko la kimataifa la vitunguu la Misuna, ambapo idadi kubwa ya wafanyabiashara na wakulima wameonekana wanafanya shughuli zao bila kuchukua tahadhari yoyote. Wafanyabiashara na wakulima wanalia na uduni wa elimu kuhusu namna ya kukabiliana na virusi vya corona.
Ni hatari, ili tuite viongozi, aitwe huyo mkuu wa wilaya, aitwe mkuu wa mkoa, aje angalie, mkurugenzi angalie. Hivi ni nini? Kwani hawaoni?
Tuko wengi na tuko katika mkusanyiko wengi na tunahusiana katika swala la kushikana mikono na nini na katika biashara. Unajua, tukisema tunaongelea katika hili swala la magonjwa ni kwamba tukisema kila kuna mtu mmoja anaye ugonjwa wa corona hapa ni kwamba tutakuwa wote tumeshaupata.
Uongozi wa manispaa ya Singida umeanza kuchukua hatua ya kukabiliana na virusi vya corona hasa kwenye maeneo yenye idadi kubwa ya watu ikiwemo soko la kimataifa la vitunguu.
Tumepata maelekezo kutoka serikalini kwamba sehemu zote zenye mkusanyiko wa watu wengi tufanye tuweke hiyo maji hayo ya hydrogen na nini ili watu waweze kunawa na nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kwanza hapa ofisini kwetu kama unavyoona, tumeanza kuweka tayari manani ya kuvaa. Nafikiri leo watafuatia vifaa vitaenda kule kwenye soko kwa ajili ya kunawa watu wengi. Lakini kama unavyocheki soko la vitunguu, miundombinu yake ile ni sehemu kubwa sana. Inatakiwa kabisa wakae, lakini nimemwagiza daktari aende pale angalie itakuwaje sehemu ambazo zinahokaa, lakini haiwezi kuwa ndoo moja kama ilivyo hapa, ndoo zaidi ya 10, 20, zitafuta sehemu za kuweka ili watu wanaoingia pale au kutoka wote wawe na nawa.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.